Watu wanasemanga kwamba Gachagua ni mkabila, lakini kati hata Gladys Wanga mwenyewe anashinda akiimba akisema Gachagua ni mkabila, Gachagua ni mkabila. Kitendo ambacho anamefanya jana imedhihirisha ulimwengu ni mzima, kati ya Gachagua na Gladys Wanga nani mkabila? Automatically Gladys Wanga ndio mkabila, si Gachagua. Gladys Wanga ndio mkabila, kwa sababu ukiona Gachagua anaweza enda Narok na apate kura. Hata ukienda Narok sasa yote saa hizi ni DCP. Gachagua ameingia mpaka kwa Wamasai ndani. Gachagua ameingia mpaka kwa Wakalenjin ndani. Lakini hebu niambie, Gladys Wanga ni wapi anaweza enda? Kama Gladys Wanga, niambie ni kampeni gani Gladys Wanga anaweza peleka Western? Ni kampeni gani Gladys Wanga anaweza peleka Narok? Ni kampeni gani Gladys Wanga anaweza peleka Kisii? So siku ya leo na wasalimu popote mlipo katika jina la Yesu. Na jambo la kwanza napoenda mimi najitambulishaga kwa sababu mimi si mwanasiasa. Mimi huwa napeana muongozo kulingana na vile Mungu amenipa muongozo na ama na mashauri pia. Na kupitia kwa mashauri yale kuna wengi wamenipigia masimu, ma MPs, ma county reps, ni wengi ambao wamenipigia simu kutaka kujua mapenzi ya Mungu katika viti ambavyo wamesimama. Na mimi huwa natoa ushauri wangu kulingana na vile Mungu ameniongoza. Kuna wengi ambao kwa uchaguzi uliopita niliwatabiria nikawaambia, wewe utakuwa MP wa sehemu fulani, wewe labda utakuwa county rep, na wewe utakuwa governor wa sehemu fulani. Na wakati huo hata uchaguzi ukifanywa walikuwa wananipigia hata usiku wa manane, naambia mtumishi wa Mungu, unaona kama nitapita kweli? Nawaambia wewe ngoja results zitangazwe. Na kweli results zilipotangazwa katangazwa kuwa washindi. Lakini unajua mwanadamu ni yule mwanasiasa, anapoingia kwa siasa anasahau hata Mungu anamweka chini. Na walipoingia kwenye siasa hivyo hivyo ndio kwa mwisho wako wao kunipigia simu. Na mimi najua uchaguzi ukikaribia tena simu zao najua kwamba zimeanza kupigwa tena, kwa sababu watu wengi sana sana wanaweka Mungu namba mbili, mambo yao wanaweka ya kwanza, lakini si walaumu kwa sababu mwanadamu ni yule yule. So siku ya leo nataka tuongee kuhusu mambo ambayo yalitendeka juzi kuhusiana na mambo ya Homa Bay ambayo umeona jana yakifanyika. Na juzi nilitabiri nikasema kwamba ye mtu anayeitwa Sifuna, Sifuna ni kama mto, ni kama mto ambao umefunguliwa, umevunja kingo zake. Na mto unapovunja kingo zake, ina maana kwamba yule mto utaenda mpaka ufike mahali ambapo labda utaishia, ama wakati mwingine utaenda ufike mpaka baharini, mahali kuna maji mengi kama River Nile. Unakuta kwamba River Nile ni vigumu sana kustopisha River Nile. Hata ukidivert River Nile ile kwa katika mashamba yenu, bado utarudi katika mkondo wake na irudi iendelee mpaka Indian Ocean. So kuna watu walitabiri na wakasema hivi Sifuna hawezi fika nani kule kunaitwa Homa Bay kwa sababu njia zote zilikuwa zimefungwa. Na unaposhindwa kwamba mama ambaye tulidhania labda ataunganisha Wajaluo wote, lakini amekuwa mmoja ambao wa kuvunja demokrasia na kwamba anataka kwamba kugawanya Wajaluo katika misingi, wanataka wagawanye Wajaluo wagawanyike. Na tunapoangalia katika mila za Wajaluo, sijawahi kusikia kwamba kuna mama yeyote amekuwa kingpin wa mahali. Kingpin uongozi, mara mingi uongozi, mtu ambaye huwa anaongoza hata katika nyumba, mzee akiongoza ile nyumba, nyumba inasimamanga vizuri, hata watoto wanakuwa na nidhamu nzuri. Lakini iwapo sasa mtoto yule ni wa single mother, unakuta kwamba watoto wengi wa single mother vichwa wameharibika vichwa, wengine wanavuta madawa za kulevya, wengine wamekuwa hata ni watu ambao ni vichwa ngumu sana, kwa sababu yule mtu anapaswa kuongoza pale katika nyumba ni mzee, na unakuta hata baraka hutoka kwa mzee, si kwa mama, hutoka katika mzee. So na wanawake wengi kile ambacho wamepatiwa si baraka, ni laana, kwa sababu unakuta mara mingi mwanamke kutoa nguo mtoto wake ni rahisi sana, kutoa nguo atembee uchi ni rahisi, lakini mzee kutoa nguo itakuwa ni ngumu sana. Mzee kutupa laana inakuwa ni ngumu sana. So unakuta kwamba Gladys Wanga aliweka mikakati yoyote yote kwamba Sifuna asifike kule, lakini nikawaambia kwamba mto ukisha anza mkondo lazima utafika mahali ambapo mkondo utakapoishia. Na tuliona Sifuna aliingia mahali pale, na alipoingia jambo la kwanza ilikuwa ni aibu kwa gavana anaitwa Wanga, kwa sababu jambo la kwanza alimfungia mlango wa kuingia. Na alipofunga mlango wa kuingia alifunga master nini mlango ambao ni Ni wa sitting room, lakini mlango wa bedroom ukawa wazi. So waliofungia sitting room hawakupita, lakini walipita kwa bedroom. Unajua mtu kwanza, jambo la kwanza, mtu anaweza kuwa msafi kwa bedroom, lakini sitting room inakuwa kwamba sitting room ndiye amefuga panya, amefuga wanyama wote wa kila aina katika bedroom. So walipoingia kwenye bedroom ya Wanga ilionyesha wazi kwamba ile bedroom imeoza. Hakuna maendeleo kule Homa Bay. Homa Bay hakuna barabara, Homa Bay hakuna stima, Homa Bay hakuna maji, Homa Bay hakuna hata mahospitali, labda tu dawa za Kaluma, kwa sababu ya yule MP ambaye anaitwa Kaluma, labda anaweza kuwasaidia kuwauzia Kaluma Paints. Lakini sasa tunaona kwamba Homa Bay hakuna madawa. So imeonekana kwamba mama anaitwa Wanga, kazi anayefanya kubwa ni kuenda kupokea pesa kwa Ruto na kujifaidi yeye mwenyewe, na hakuna mahali ambapo sasa yule ana haja na wa nini na wananchi wa Homa Bay, kwa sababu angekuwa na wananchi wa Homa Bay, billions ambazo zote zina flow katika ile county zimetosha atutengeneze mabarabara katika county ile. Unapoangalia kwenye kaunti zingine watu wametengeneza mabarabara na pesa wanazopatiwa tu, unakuta kwamba wanajivunia barabara ambazo wametengeneza. Kuna watu wametengeneza barabara na hata nini zao zinaonekana vizuri. Ukiangalia hata wakati Oparanya alipokuwa governor alitengeneza Kakamega na Kakamega ikawa kivutio kikubwa sana, barabara zikawa ni nzuri sana. Lakini ukiangalia Homa Bay hakuna barabara, Homa Bay hakuna stima, Homa Bay hakuna maji, Homa Bay hakuna hospitali. Yaani Homa Bay inakaa kama sehemu kama jangwa. Inakaa kama sehemu za kule kama nini, sehemu za kule kunaitwa Northeastern, Northeastern jangwani.
Jangwani.
So ni kuonyesha kwamba huyo mama anataka kujifaidi mwenyewe. So kuna swali na watu na tunauliza hivi, haja ya broad based ni gani? Kwa sababu jambo la kwanza, huwezi kujivunia kuwa kwenye broad based na watu wako wanaumia, watu wako wafaidiki. Ukiangalia juzi recruitment ambayo imefanywa juzi, imefanywa na wanajeshi ambao walikuwa wanapita pale, ambao walikuwa na nini, wana makurutu ambao walikuwa wanapita. Nilikuwa nasikia tu jina Kipruto, Kiprutono, Kiprono, Kipngetich, kinini, sijui nani, Kirwa, Kiplagat. Hakuna mahali nilisikia Otieno, hakuna mahali nilisikia Onyango, hakuna mahali nilisikia Oburu, hapana. Kwa hivyo sasa unakuta kwamba rais anatumia mtu anaitwa Wanga vibaya, kwa sababu anatumia Wanga vibaya. Nafasi za serikali zinapatiwa kwa Wakalenjin, lakini nafasi za nini, nafasi zile zingine za Wajaluo wanapatiwa kazi ya goons peke yake. Kwa sababu sasa unaona kwamba kama utapatiwa shilingi 200 ufunge barabara na ni siku moja peke yake, na maanisha wiki mzima utalala njaa mpaka ngoje siku nyingine ya goons pia itokezee upewe 200 nyingine ambaye utaenda kufunga barabara na kukata watu na panga. So unauliza kazi ya goons italisha wa vijana wa Homa Bay? Kazi ya goons italeta maendeleo gani katika Homa Bay? Na ndio mama peke yake ambaye anaonekana kwamba ni mama anaweza kuwa goon. Sijaiona kwamba gavana mzima anaweza kuwa goon. Gavana wa Homa Bay itakuwaje mama mzima ambaye anafaa kuwa na heshima anaweza kuwa goon? Goon. Goon, nafikiri kwamba ni jambo ambalo limewakasirisha watu wengi sana ulimwenguni, hata dunia, ulimwengu mzima. Unaulizaje gavana mzima atafungaje Homa Bay mzima? Hakuna hata barabara vile mtu anaweza pita aende apeleke vitu zake sokoni, aweze kutafutia familia yake. Hakuna njia hata ya mtu kupita peke yake kwenda kutafutia familia yake chakula. So inamaanisha watu wa Homa Bay wote wamelala njaa jana kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Gladys Wanga. So na jambo hili ambalo linashangaza kwamba yule mama Wanga, mikono ya mama Wanga imejaa damu. Na kama kiongozi mikono yake imejaa damu, kuwatawala atawaongoza namna gani? Mikono ya mtu aliyejaa damu haiwezi kuwaongoza watu. Na nitawaeleza kuna kitu kimoja mimi nataka kuniwaeleze tu kama mtumishi wa Mungu, na mimi nawaeleza kile ambacho ninachoona. Mtu anaitwa Wanga ametoka katika ukoo wa Wanga. Najua mnajua Wanga. Wanga ni watu wa aina gani? Ukoo wa Wanga ni ukoo wa waganga. Ukoo wa Wanga ni watu wa kuabudu miungu. Na unaelewa kwamba ukoo wa watu wanaoabudu miungu inamaanisha kwamba ni watu Ambao mikono yao imejaa damu. Mtu ametoka katika familia ya uganga, kuua kwake sio shida. Mtu ametoka katika familia ya uganga, nafikiri ni mtu ambaye hana haja na mwanadamu. Na unasikia mchawi hana mtoto, mchawi hana ndugu, mchawi anaweza roga hata ndugu yake, mchawi anaweza roga hata mama yake. Kwa hivyo Gladys Wanga mambo anayefanya ni analinganishwa na mchawi, na ni kwa sababu ametoka katika familia ya wachawi. Na tunakuta sasa mambo yote anayofanya anafanya kama mchawi. So Kenya itawezekanaje Kenya iwe na vice president ambaye ana act kama mchawi? Ni mambo ya kushangaza sana, kwa sababu ni jambo la kuhuzunisha sana kitendo ambacho Gladys Wanga amekifanya. Watu wanasemanga kwamba Gachagua ni mkabila, lakini kati hata Gladys Wanga mwenyewe anashinda akiimba akisema Gachagua ni mkabila, Gachagua ni mkabila. Kitendo ambacho amefanya jana imedhihirisha ulimwengu ni mzima, kati ya Gachagua na Gladys Wanga nani mkabila? Automatically Gladys Wanga ndio mkabila, si Gachagua. Gladys Wanga ndio mkabila, kwa sababu ukiona Gachagua anaweza enda Narok na apate kura. Hata ukienda Narok sasa yote saa hizi ni DCP. Gachagua ameingia mpaka kwa Wamasai ndani. Gachagua ameingia mpaka kwa Wakalenjin ndani. Lakini hebu niambie, Gladys Wanga ni wapi anaweza enda? Kama Gladys Wanga, niambie ni kampeni gani Gladys Wanga anaweza peleka Western? Ni kampeni gani Gladys Wanga anaweza peleka Narok? Ni kampeni gani Gladys Wanga anaweza peleka Kisii? So Gladys Wanga kile ambacho anadhihirisha kwamba Wakenya waishi katika misingi ya kikabila, na kitu ambacho Gladys Wanga anataka kufanya katika broad based government ni swala la Wakenya kumwaga damu. Kwa hivyo anataka kuonyesha kwamba yeye yuko tayari kuwa kama kingpin wa damu, wa kumwaga damu katika nchi ya Kenya. Na nafikiri ni vizuri kwamba idara zote za usalama ni vizuri wamkamate Gladys Wanga aende kuwekwa ndani, kwa sababu vijana ambao jana kuna vijana wameumizwa, hata na wengine huenda ikawa hata wamepoteza maisha, na wengi hapa pia wamekuwa wakipoteza maisha kule kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Gladys Wanga. Kwa hivyo mikono ya Gladys Wanga imejaa damu, na nafikiri kile kitendo ambacho amefanya jana inatosha kabisa. Kama idara za usalama zinafanya kazi ya ukweli, ni kama sio corrupt, nafikiri Gladys Wanga anafaa kuwa ndani saizi, anafaa kuwa ndani na anajibu kwa makosa aliyofanya, kwa sababu katika Kenya hii, kwa karne hii tumefika, watu wanapaswa kuishi katika umoja, watu wanapaswa kuishi katika ujirani mwema. Lakini Gladys Wanga kwamba katika kaunti yake hataki wageni, hataki mtu yeyote ambaye si wa hiyo kaunti, ni kumaanisha kwamba hajatosha kuwa mtawala katika nchi ya Kenya. Na kama angetosha kuwa mtawala katika nchi ya Kenya, angekuwa ni mtu ambaye anakaribisha wageni katika nchi zote, kwa sababu unasikia kwamba kuna msemo unasema mgeni njoo mwenyeji apone. Njoo, kwa sababu jambo la kwanza, watu wakija kwenye kaunti yako wawache wafanye, waongee ndio wanaongea, na uze sera zao, na ukionekana kama wewe ni mzalendo, nafikiri watu watakufuata katika uzalendo. Lakini kwa sababu ya jambo la kwanza ameonyesha kwamba ni mtu ambaye si mzalendo, ni mtu ambaye ni mkabila namba moja. Jambo la tatu, Gladys Wanga ni muuaji, is a killer. So ni jambo linashangaza kwamba Kenya saa hizi tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi kama viongozi wetu ambao tunatarajia kwamba watuongoze, ambao tunatarajia kwamba watupe mfano, hao ndio wanageukia sasa kuanza kuua vijana wetu, hao ndio wanageukia sasa kwenda kuleta umwagikaji wa damu katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo tunasononeka sana kwa sababu ya kiongozi ambaye ni mama. Na unaelewa kwamba kazi ya mama ni mama, mtu anafaa kujaa huruma, lakini naona mama, a mama dictator, a mama dictator, Mama ambaye ni muuaji. Ni jambo la linaonyesha sana katika karne hii.
So Apostle, kabla tumalize, maybe ungetuambia future ya opposition iko wapi? Je, unaona ni sawa Linda Wananchi wakiungana na Gachagua ili waweze kufanya kazi pamoja?
Mi nasema hivi, wanasiasa no permanent enemies, na kile nachojua future ya hizo opposition mwisho wake itamalizia kuungana. Na kwa raundi hii mimi najua kwamba watamalizia kuungana kwa sababu watu wanauliza nani atakayesimama.
Kati ya Gachagua na Sifuna na Kalonzo. Lakini na kuna msemo unasema kwamba aliye na macho haambiwi tazama. Sasa hizi mnaangalia katika viongozi hao wote, nyota ya nani imeng'ara zaidi na nani ambaye ndiye aliye na rekodi mzuri, ambaye hana rekodi ya corruption. Na kile kitu ambacho tunasema kwamba Gachagua yuko mzuri sana, is very good to be an opposition leader, kwa sababu Gachagua nafikiri atachukua nafasi ya Raila kuwa kama opposition leader ambaye atakuwa very powerful opposition leader. Na katika nafasi ya urais, labda watu wangetaka kujua ni nani ambaye Mungu ameandaa kuwa rais wa nchi hii ya Kenya. Na mimi siku ya leo labda nitawaambia ni nani. Na wakati Mungu ameandaa kiongozi, watu ndio wanaamua, aidha wachague chaguo la Mungu ama wachague chaguo la wanadamu. Na mkichagua chaguo la Mungu, Mungu atakuwa pamoja na nyinyi. Na ukichagua chaguo la wanadamu, sasa mtakuwa chini ya utawala, mtakuwa chini ya utawala wa udikteta kwa miaka mingi, kwa miaka 5. So mtu ambaye ni chaguo la Mungu, ambaye Mungu ameandaa sasa kuwa rais wa Kenya, ni mtu anaitwa Edwin Sifuna. Na naposema hivyo, basi wa Kenya itabidi waombe Mungu wajue chaguo la Mungu ni lipi, na iwapo watachagua kama Wakenya wachague chaguo la mwanadamu, basi pia watakuwa katika utumwa miaka 5, kwa sababu katika uongozi saizi kuna chaguo la Mungu na chaguo la mwanadamu. Watu wakamchagua Sauli wenyewe na wakasema huyu ndiye tunataka, Mungu akamwagia mafuta. So chaguo la wanadamu, wakisema wachague mwanadamu, pia Mungu atamchagua, atamwagilia mafuta, lakini atawatawala na atawafanya watumwa miaka 5 na atawatawala under revenge. So raundi hii aidha watu wachague chaguo la Mungu ambalo ni Sifuna, ama waamue basi kusema nao tunataka kumrudisha Ruto, naye Ruto akirudi pale atawatawala under revenge, na mtakuwa watumwa kwa miaka 5. Katika miaka 5 Kenya itakuwa ni kama nchi ya utumwa, watu watateseka for 5 good years.
So Pastor, maybe kabla tumalize, najua nitakutafuta mara nyingine tena, maybe mtu mwenye anataka kupata anaweza kupata wapi? Maybe ungewachia namba yako pia ya simu, ili wakati wote maybe kuna mtu ako na shida anapitia pale, anaweza kutafuta pia.
Mimi pia nimesema kwamba natoanga ushauri wowote wa kiroho kwa watu ambao wanateseka, na watu wamekuwa wamenipigia kutoka all over the world, kutoka Germany, kutoka France, kutoka Australia, Argentina, mpaka Russia, mpaka China, wote wamekuwa wakinitafuta. Na kuna watu wamesema Apostle hatukupati kwa simu. Labda na mimi kwa sababu ya kuwa na mtu wa mambo mengi, unaweza kunitafuta ukute simu iko engaged. Ukikuta iko engaged, piga hata wakati huu mwingine. Nisipochukua piga wakati mwingine. Kuna mtu amenitafuta hata wiki mzima, lakini tulipoongea na yeye na lile tatizo lilikuwa nalo Mungu aliondoa na akawa huru. So nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Kama kuna matatizo yote yanakusumbua katika maisha, ni watoto, unashangaa maisha yako yaende namna gani, shida gani ambayo inakusumbua, nasema kwamba Mungu aliyenitoa kwenye wheelchair, huyo Mungu ndiye anatendea watu. Na popote ulipo, na nipigie hiyo simu, na nirudie tena 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.
Asante sana.